Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, kwa neema na rehema zake. Imempendeza nione siku ya leo tena, niifikie saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu uweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Inawezekana kwako ni usiku, ni jioni, ni mchana, ni asubuhi, lakini nakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie ni kweli unastahili kupokea shukurani zote, maana kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako zinazodumu. Maana kuna ujanja ningeweza kutumia, siyo akili, siyo fedha, siyo elimu, siyo cheo, ili niweze kuinunua siku ya leo, ili niweze kuinunua saa hii nikiwa hai, niweze kununua pumuzi. Haikuwezekana, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, kuna wengi ambao tunawafahamu au tumejionea na macho yetu au tumepewa taarifa ambao walitamani na wenye waifikie saa hii, lakini hakuwezekana. Tayari wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kwa nini mimi na wewe ambao tungali tunapumua tusimwambie Mungu asante na tumuombe tena endelee tuonesha njia zake na tuongoze na tufundishe kama vile mzazi anavyofundisha mtoto wake? Tunaenda mbele zake, basi tumwambie asante. Karibuni tuungane mtoto wa Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kusema kwamba unastahili kupokea shukurani zote, maana tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako zinazodumu, ni kwa rehema tu. Maana tumeona sio ujanja tungeweza utumia, sio akili wala sio cheo wala sio fedha tungeweza kununua tuweze kufika muda na saa hii tungali tunapumua, ila ni kwa neema na fadhili zako Bwana. Tunakutukuza, tunakuhimidi, na ndio maana tumeamuru siku ya leo tukutukuze, tukuhimidi wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana, wacha tukuhimidi na tukutukuze, na uende utufundisha kushika sheria zako. Asante Mungu, asante kwa wema wako, asante kwa huruma yako, asante Baba yetu. Ukainuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Na ndio maana tumeamuru kuanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba utuoshe, uturehemu, ututakase. Ninauleta kwanza moyo wangu, ninauweka mbele zako Bwana Yesu, nipeleleze. Unanijua vema, unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, unajua fikiria zangu, unajua matendo yangu, kuwajibika kwangu, na unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Bwana, unajua hata kutazama kwangu, mawazo yangu yote. Basi naomba maana ambapo kikuta nimeukosea, moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana, unioshe na unitakase. Niko chini ya bomba lako na utiririka masaa 24, ungari umeketa kiti cha huruma. Basi nihurumie na unioshe unitakase kwa damu yako ya thamani. Nifue mahala ambapo ninahitaji moyo unaofanana na moyo wako. Nifike moyo wako Bwana Yesu, na ndipo ninakuja mbele zako bila lawama, na ndipo nitashuhudia neno lako nikijaa uwepo wako na nguvu zako. Basi naomba nireweshe, ukinitakasa na kunisafisha, nireweshe kwa Roho wako, nijaze Roho wako. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, siruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, nifundishe kushika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubali nimlete msikilizaji wangu ambaye ameamuru na kuomba, amesogelea kiti cha rehema akiomba rehema.
Bwana, naomba umusamehe, umuoshe na umtakase. Ameona dhambi yake kaandamana naye, imekuwa kizuizi cha mahitaji yake. Maana kama nilivyosema, maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na ndio maana amechukua mwamuzi mwenyewe kutoka moyoni, ameamuru kuiacha dhambi ambayo imeandamana naye. Ameiona kirara, ameiona kikona anafikiria, ameiona mahali popote napokuwa, na ndio maana ameamuru na kusema, Bwana mfinyange, mtakase, msafishe. Anahitaji mumbie moyo mpya. Amesogelea kijito cha utakaso, ni damu yake iliyomwanguka Kalvari. Bwana Yesu, ukamweke huru, umuvike moyo unaofanana na moyo wako, ili na maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawaweka huru, asante kwa wale ambao wamejitambua, asante kwa wale ambao wameamuru kuvua uchafu wote. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, na uwajaze nguvu zako, uwajaze nguvu ya Roho Mtakatifu wanapoomba Bwana, uweze kusikia na uweze kuwa karibu nao. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu usiobadilika, hilo ndilo jina lako. Ninakuja mbele zako katika muda na saa hii, sio kwa ajili ya mazoezi wala sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, ili uonekane we katika neno lako. Na ndio maana ninasema nijaze maarifa yako, nijaze hekima. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki na kamratibu msikilizaji wangu, tanda neema juu yangu, achilia uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu, nyunyuzia midomo yangu Bwana Yesu, ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Endelea kunirewesha kwa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu ili neno la leo endelee kumujenga upya, endelee kumwandaa katika safari ya kuelekea mbinguni. Asante Bwana Yesu, ili aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Achia malaika wako waweze kushuka na kuzunguka maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Na ndiyo maana muda na saa inanyamanzisha Ibilisi. Ibilisi akasikie na utawala wake wote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, hauna mamlaka ya kuweza kukizuru kipindi hiki wala kumzuru msikilizaji wangu. Rimaka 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 sika ramakasika rimaka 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 sika rimakasika. Ninafunga mbinu zote na ujanja wako wote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninachukua kwanza na muda huyu nafasi hii kwanza kuwashukuru, kukushukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Sijui inawezekana unanifahamu au haunifahamu, unapokea ujumbe au unapokea ujumbe kupitia rafiki, ndugu, lakini nataka nichukue nafasi hii ya kukushukuru wewe ambaye unapopokea ujumbe unaendelea kuniombea, unaendelea tena kuombea watumishi wa Mungu. Inawezekana unapokea ujumbe kwenye grupe, endelea kutuombea, endelea kuniombea, maana bila maombi yenu siwezi. Maana Ibilisi afurahie na huduma hizi, hawezi kafurahia, lakini kwa maombi yenu tunaendelea kusonga mbele na Mungu ataendelea kupokea utukufu, maana tunajua Ibilisi hatuwazie mema, hatuwazie kama tunaweza kuendelea, lakini tunaendelea kusonga mbele. Maana ikiwa kama leo ikifika miaka 9 na huduma ikiendelea, basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na upendo tunaoshirikiana. Kuna ambao wananiambia wazi wazi kwa wazi, mtumishi, tunakuombea, tunazidi kuwaombea. Wanajitabisha, wanajiachilia, wanaacha kula na kunywa, wanaacha wakiendelea kutuombea usiku na mchana, ili Mungu aendelee kupokea utukufu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Mungu aendelee kukupa afya, Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, Mungu akuongezee nguvu, Mungu akuguse, Mungu aendelee kujenga na kukufundisha njia zake, ili na siku moja uweze kuvikwa taji ya ushindi. Haleluya. Ninafurahi sana kwa kuwa naona kabisa kama mnaendelea kuniombea, mnapozidi kutuombea, na ndipo Mungu anaendelea kutujaza, na Mungu anaendelea kutupa cha kusema, na Mungu anaendelea kutuelekeza kila ambacho mioyo ya watu wengi wanahitaji. Na ndio maana ubarikiwe mtoto wa Mungu, endelea kushirikiana nami, tuendelee kushirikiana kuombeaniana, endelea kutuombea, ombea watumishi wa Mungu tunaozidi kutumikana pamoja na wenyewe. Mungu aende kuwajaza nguvu, aende kuwajaza Roho Mtakatifu, aende kuwapa maneno ya kuweza kusema ya kujenga, ili wakati tungali tunatembea tunaishi katika hapa ugeneni. Naamini kwamba pia ninawashukuru wale walioniunga mkono mwaka uliopita kwa ajili ya kitume, kwa ajili ya kuipeleka Injili. Na sasa hivi ambapo sio muda mrefu ambao unabakia kwenda na kuipeleka tena Injili. Mtoto wa Mungu, msaada wako ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuweza kukamilisha kazi ya Bwana. Lakini kila mara ninaukumbusha, maana siwezi nikakwambia nisaidie niunge mkono kabla. Tenga muda kwanza kuomba, tenga muda muombe Mwenyezi Mungu, umshirikishe Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu akikuonesha kwamba inastahili kuweza kumuunga mkono mtumishi wa Mungu, basi ukaweza ukaniunge mkono, ili sitaki ili baadaye iwe na manunguniko, ili msaada wako kuwe bure. Lakini naomba ili uelewe kazi unayoifanya, uelewe unachokifanya, ili na siku moja ujue kama kazi yako sio ya bure, kazi yako sio ya bure mbele za Mwenyezi Mungu. Maana nikienda kuihubiri Injili na wewe ambao umesaidia, umeunga mkono, maana na wewe tumehubiri pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, endelea kutafakari, na wakati Roho wa Mungu atapoweza kuambia uweze kuniunga mkono, unaweza kuwasiliana, kunitumia message kama unaona hakuna jinsi, kama au haujui, unaweza kuna namba za simu kwenye mtandao, au unaweza kama uko kwenye grupu ni vyepesi, unaweza kuona tena kuwasiliana nami, au unaweza kuwasiliana na mtumishi Jesca Joseph kama unahitaji kuniunga mkono. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ujumbe wa leo, naamini kwamba ujumbe wa leo unaendelea kuturarikia tena kuendelea kuwa watakatifu, maana Mungu anahitaji tukuwe watakatifu kama yeye mwenyewe alivyo mtakatifu. Inawezekana unaweza kujiuliza, nitaweza kuwa mtakatifu namna gani? Na tena niko mahali hapa ulimwenguni, ningali katika ulimwenguni ambao umejaa dhambi, unatoa harufu ya dhambi. Lakini Mungu mwenyewe ndiyo, ukikubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakufundisha njia zake, atakuelekeza unalopaswa kufanya. Haleluya! Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu linalotuongoza siku ya leo, inatoa katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza. Nitasoma mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema mwito wa kuishi maisha matakatifu. Bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote, kama vile yule aliye waiteni ni mtakatifu. Maandiko yasema, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Munapomutaja Mungu nyinyi humwita Baba, basi jueni kwamba yeye humhukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliobakia hapa ugeneni katika kumucha Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili.
Ninaomba neno hili uende kulitafakari katika weekend hii, ikusaidie, maana ina maneno mawili makubwa makubwa. Ninaweza kusema kwanza, na tunaitiwa kuwa watakatifu kama vile Baba yetu aliye mtakatifu, katika miendo yetu yote, katika matendo yetu yote, maana tujifunze kwa yule Kristu ambaye yeye ni mtakatifu, na tukikubali aingie ndani yetu, tukikubali atuongoze usiku, jioni, asubuhi, mchana, tutaweza kuwa watakatifu, tutaweza kufaulu, tutaweza kushinda huyu ulimwenguni, tutaweza kuushinda ulimwengu. Maana tukipenda ulimwengu, kama jana tulivyosema, mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema, maana kuwa adui wa Mungu, maana ni kuwa rafiki wa shetani. Kuwa adui ya shetani ni kuwa adui wa shetani ni kuwa rafiki wa Mungu. Maana tukitambua hayo, unaweza ukajitazama mwenyewe, unaweza ukasimama mbele ya kioo ukajitazama mwenyewe, ukaangalia niko wapi? Niko upande wa Mungu au niko upande wa Ibilisi? Maana kupenda dunia hakumo kupenda Mwenyezi Mungu. Haiwezekani kutumikia mabwana mawili. Haleluya. Na ndio maana ujumbe wa leo, mtoto wa Mungu, unaniitia kuwa mtakatifu kama yule aliyoniita, kama yule aliyonikomboa, kama yule aliyonifia msalabani, kama yule aliyojitoa msalabani. Yeye ni mtakatifu kama vile alivyo mtakatifu. Ananiitia nami nikuwe mtakatifu. Anakuitia nawe ukuwe mtakatifu. Anakuitia uweze kubadilisha maisha yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana nasema, maandiko yanasema munapaswa kuwa mtakatifu, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Maana Mungu ni mtakatifu, asije mtu akakudanganya. Yeye ataishi na walio watakatifu. Na anatuitia tuwe watakatifu, anatuitia tuache uovu, tuchukie dhambi, tuone dhambi ni adui, maana dhambi ndiyo inatenganisha binadamu na utukufu wa Mwenyezi Mungu, ndiyo inavua utakatifu binadamu. Angalia, mtumishi wa Mungu Jesca ndiye alisema siku zilizopita, unawezekana utaona tutu tudogo tudogo, unaona ni kawaida tu, unapitisha tu, lakini tunakuondolea utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunakuondolea uwepo wa Mwenyezi Mungu, tunakushusha chini kabisa. Inawezekana, lakini ndio maana siku ya leo ujumbe unakuja ili uweze kukusaidia kwamba tunapaswa kuwa watakatifu, tunapaswa kuiga utakatifu, maana yule aliyotwita, yule aliyotukomboa, yule aliyojitoa, yule aliyotoka damu na maji, yeye ni mtakatifu na atasimama na walio watakatifu. Na ndio maana lakini leo ningali hapa duniani, ungali unaishi, ungali na muda, unaweza kurekebisha maisha yako kwa dakika moja tu, ukikubali kubadilisha maisha yako, ukikubali kutubu, ukikubali kumkabidhi mzigo uchukue, Yesu atakurehemu. Yesu atauchukua. Ninakumbuka mtumishi wa Mungu Rafael aliyoanzia asubuhi kwa wale walio kwenye grupe, ni alisema kwamba ndugu yake akikukosea, je, utamsamehe mara saba? Yesu akasema sio mara saba, ili utamsamehe mara saba kwa mara 70. Maana kila wakati tunaitiwa kujaa moyo wa huruma. Ukristo wa ukweli kila mara ninaukumbusha, umejengwa katika toba na msamaha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika ujumbe wa leo uendelee kujenga na kukusaidia, maana tunaitiwa kwamba nyinyi mnapomtaja Mungu, nyinyi mnamwita Baba, basi jueni kwamba yeye huwahukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi.
Mungu hana ubaguzi, hataangalia, hata kula rushwa. Ujue kwamba sio fedha nitaweza kutoa, hale rushwa Mungu, yeye ni tajiri. Vilivyo mbinguni, duniani na chini ya dunia ni mali yake, ni mali yake, kama katika Zaburi ya 24 na 5 inavyosema, ni mali yake. Zaburi ya 24. Maana ndio maana tunaitiwa mtoto wa Mungu, tunaitiwa kuweza kutengeneza maisha yetu. Mungu hatapewa rushwa, sio fedha utaweza kumkabisa. Mbingu haitanunuliwa kwa fedha, lakini kwa damu ya mwana wa kondoo. Kukubali kama kazi iliyofanyikia msalabani, kukubali kazi ya msalaba ili uweze kuinunua, lakini siyo fedha itatolewa. Mungu ataangalia kabila. Mungu ataangalia ni kabila gani, hataangalia huyu ni mweupe, hataangalia huyu ni mweusi, hataangalia yule ni mfupi, hataangalia yule ni mlemavu, hataangalia huyu ni maskini, hataangalia yule ni mtajiri. Yeye anaangalia mwendo, anaangalia matendo. Hapa muda ambaye amenikabidhi duniani, nimeishi, nimeajibika namna gani? Nimetimiza huduma yake namna gani? Nimesimama namna gani? Nimetumia ujanja, nimetumia ujanja au nimetumika kwa ajili nionekane, niheshimike? Nimetumia nini? Je, wa Mungu ambacho amenipa, ni kuna mtu ambao nimesaidia, utajiri ambao Mungu amenikabidhi, kuna mtu hata mmoja, siyo hata wote, hata mmoja namtukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe. Mshahara Mungu ambaye amekupa, kazi ambaye amekupa, kuna mtu ambaye anamtukuza, kuna hata yatima au mjana anamtukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe, au maskini. Kuna watumishi ambao umeunga kanisa, kanisa ya Mungu, kanisa wengi wanalia, makanisa najengwa, au wengine hahitaji msaada. Kuna unajitoa namna gani kulingana ile baraka Mungu ambaye ameukabidhi uweze kubariki wengine. Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa. Lakini kila mara ni kunungunika, ni kunungunika. Na ndio maana ninasema kwamba Mungu atahukumu kulingana kila mmoja na matendo yake na mwendo wake. Uweze ambaye uweze kujirekebisha, badilisha mwendo wako, rekebisha ungali na muda, maana maandiko yanatuambia kwamba anasema hivyo, tumieni wakati wenu uliobaki hapa ugenini katika kumcha Mungu. Haleluya, haleluya. Katika kumcha Mwenyezi Mungu. Wakati tumieni muda wenu wakati mnaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana muda tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, kila mara ninasema ni muhimu sana, narudilia tena, ni muhimu sana kuishi nikijua hapa duniani sio kwangu, hapa ni ugeneni. Utatenda mema mtoto wa Mungu, utabadilika mtoto, maisha yake yatabadilika. Utakubali kumsikiliza Mwenyezi Mungu, utakubali kumtafuta Mungu ungali na muda. Maana inatuonesha kwamba muda tunaobakiza hapa ugeneni, muda wetu umepangiwa. Tuna muda ambaye Mungu ametupangia. Mungu amenipangia muda, Mungu amekupangia muda, kaka, mama, kijana, binti. Sijui unaishi maisha gani, sijui katika muda ambao umebakiza, sijui kunafanya nini. Inawezekana ungali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya uasherati, hali ya kelele, hali ya wivu, hali ya matusi, hali ya majivuno, hali ya kuwasengenya wengine na kuwasema vibaya, hali ya jaruzi, hali ya wizi, hali ya kiburi na mambo mengine, hali ya hasira. Lakini leo ninakuitia, maana Kristo nahitaje uweze kubadilisha maisha yako. Kubali kumpokea, kubali kumwambia kwamba Yesu, chukua mzigo huu, nimechoka mimi kijana. Inawezekana kijana unanisikia mahala hapo unapo Mnapoishi, inawezekana uko Amerika, uko Australia, Kanada, uko Sweden, uko Itali, uko Ubelgiji, uko London, uko Sweden, mahali popote unaponisikia, ungali unaishi katika hali ya tamaa ya uzinzi, hali ya kuna kwamba unapotazama mwili wako, unapojiangalia wewe binti, wewe kijana, unaona kwamba roho inakudanganya, inakuonesha kwamba ungali unaishi, ungali kijana, lakini mwenye nyumba angalia ni kijana, angalia ni mzee, angalia ni mtoto. Anakuja wakati ambao uko hautegemee, wakati ambao unakuwa ndani ya gari yako, wakati ambao unakuwa unalala, wakati ambao kunatembea, wakati unaona mambo ukikuwa kazini, unaona mambo yote ni shwari, ile saa inakuja ghafla. Na ndio maana leo ninatumwa nikwambie, tengeneza maisha yako, kubali kumkabidhi Yesu. Yesu anakuitia katika hata siku hizi 40, anakuitia mkabidhi mzigo ambao umekulemea, mkabidhi tamaa yeku akusaidia kulewemu, akusaidie, maana mzigo huyo aondoe hiyo roho ambayo inawaka ndani yako ya uzinzi, aondoe roho ya kuvuta banki, roho ya kulewa, roho ya kulewa na hapa na kujikojolea, roho ya kulewa, roho ya kutumia madawa ya urefu ya kulevesha, roho ya kiburi na hasira. Yesu anahitaji akusaidie, unakubali? Maana nasema tumia vema muda ambao mnabakiza kuishi hapa ugeneni, tungali ugeneni. Muda wangu naenda haraka, muda wako naenda haraka. Baba, mama, kijana, binti, ni nani anajua ni muda gani anabakiza? Ni nani anajua ni muda gani unaweza kubakiza hapa ugeneni? Ni nani anaweza kusema? Lakini hakuna ambaye anajua muda unaobakiza ila Yesu Nazareti, Simba wa kabila wa Yuda, mfalme wa wafalme. Yeye anajua, anajua muda ambao ninabakiza, anajua muda ambao unabakiza. Na ndio maana nasema ninahitaji mwanangu kuwe mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana Baba hana ubaguzi, hata kula rushwa, hata kula rushwa, sio fedha atapewa. Maana kama angepewa fedha, maskini hawaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, hawaweze kuona wale maskini. Lakini Mungu hana ubaguzi. Hata angalia we ni mumiliardi, we ni mumilioni, we ni nini, una fedha namna gani, hautaweza uzitoa. Lakini leo unaweza kujitoa kwa Kristo, unaweza utenda matendo mema ili siku moja muone Kristo, ili hata nikifa, ili leo ukifa uweze kumuona Kristo. Jiulize, nijiulize, muda na saa hii, muda wangu ukimalizika, Kristo akija kunichukua, niko tayari kwenda naye? Uko tayari kwenda naye? Ukajiulize swali hilo siku kwa siku, moyo wangu ukoje? Mwendo wangu ukoje? Mawasiliano yangu na Kristo. Unamuona Kristo unapolala, unamuona Kristo unapokuwa, unamuona Kristo, unasikia moyo wako uko wazi, moyo wako hakushitaki. Haleluya! Kila mmoja na utafakari katika wikendi hii ili uweze kutenda mema. Tenda mema, mtoto wa Mungu, ungali unaishi. Yesu anakupenda hivyo hivyo unavyo ulivyo, lakini Yesu apende dhambi. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, lakini Mungu apende dhambi. Na ndio maana tumeitiwa na kuambia kwamba tuwe watakatifu kama yule aliyotuita alivyo mtakatifu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe tena. Bwana akubariki na kufundishe tena zaidi. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho tunaenda kuombea mahitaji. Basi kubali kumwambia Kristo, kubali kumwambia ni wewe peke yako. Mwambie, kubali kumwambia siku ya leo, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Kubali kumwambia aweze kuwa pamoja na wewe, aweze kukuongoza, aweze kukuelekeza njia zake, yeye peke yake, hakuna mwingine. Mwambie sina mwingine. Kubali kumwambia Bwana, niondolee tamaa, niondolee kiburi hiki, niondolee hasira hii, niondolee majivuno, niondolee kujipenda, nipe moyo wa huruma, nipe moyo wa kuwapenda wengine na kuwajali, niondolee moyo wa usegenyaji, niondolee moyo wa kuwaona wengine, kuwadharau wengine, kuwasema vibaya. Yesu atakutengeneza, atakuumbia moyo mpya ukikubali. Mwambie basi, niguse, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie. Na tunaenda kuombea mahitaji tena. Mwelekeze, mwambie niguse, gusa moyo wangu na uguse roho yangu, nitakuwa salama. Naomba Yesu aende kukutembelea na kukugusa, akufanye kiumbe kipya. Tunaenda kuomba na tunaombea amani tena, tunaombea wajawazito, tunaombea waliotuma mahitaji yao mbalimbali. Enda kujiomba, usikae kimya, omba, jiweke wazi na uombe, maana tunapokwenda kuomba tunaomba, tunaomba. Twende kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako liko wazi. Asante Bwana ambao unatufundisha tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Ninaleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye muda na saa hii ameisikia neno hili na imemgusa moyo wake, imemuruma ndani ya moyo wake, na ndio maana ameamuru kuomba toba, kufanya toba na msamaha. Amekubali kubadilika. Bwana, nahitaji muondolee tamaa, ondolea moyo wa kuwaka tamaa, moyo wa urefi, moyo wa urefi, wa jarusi, wa kiburi, moyo wa hasira, moyo wa uwaji, wa kula rushwa, moyo wa ubaguzi, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa nchi, ubaguzi wa kabila. Maana wewe hakuna ubaguzi, maana neno lako imesema na utahukumu kulingana kila mmoja matendo yake. Bwana, tembelea mtoto wako ambaye anajiweka wazi, anasema muguse leo. Ukimugusa Bwana atakuwa salama, ukaangamize roho ambayo ilikuwa ndani yake, ukaweza kumtengeneza upya, ukaweza kumfinyanga upya. Bwana, mumbie moyo mpya, ondoa moyo uliokuwa ni moyo baba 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 sika baba baba sika baba baba sika. Ondoa moyo uliokuwa kama moyo wa jiwe, uliokuwa moyo wa jiwe, moyo wa jiwe kustasamehe, moyo wa wivu, moyo wa kujipenda, moyo wa jarusi, ukaweze kuondoa ndani yake, moyo wa kuacha kusamehe, ukauondoe, ukamupe moyo mpya, ukamjaze moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu. Muvike moyo wako Bwana Yesu, moyo wa huruma, rabasaka rita rabasaka rabasaka, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, roba baba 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 sinda rabasaka rabasaka rabokosaka, aweze kuwa mnyenyekevu Bwana, moyo wa unyenyekevu, moyo wa upendo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawaweka huru, asante kwa wale ambao wameamuru kabisa mizigo ambayo ilikuwa imewalemea. Bwana, ninasema asante, waweke salama Bwana, waweke huru Bwana. Wamekubali ushika neno lako, wamekubali kukutafuta, wamekubali kusogelea, maana ulisema kwamba atapofutafuta kwa moyo wake wote atakuona. Bwana, aweze kuona Bwana, maisha yake unamebadilika leo, ambaye naokubali maisha yake nabadilika, yakala na mekwisha kabisa, na utu upya unaingia ndani yake, utu upya unaingia, moyo wako Bwana Yesu unaingia ndani yake. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi ninakuletea watoto wako ambao ni wagonjwa katika muda na saa hii Bwana, ambaye ameinua mikono wanagusa mahali pale anaumia. Inawezekana amegusa ndugu yake, amegusa mume wake, mke wake, amegusa mtoto wake, amegusa rafiki yake na mtunza hospitalini. Bwana ameinua mkono wa kulia kwa ishara ya imani, au amejigusa mwenyewe, ambapo maumivu ameamuka na maumivu, ambapo amegusa tumbo lake ambaye kinakula, Amegusa mahali ambapo anasikia maumivu, vichomo ndani ya rubafuni mwake muda na saa hii. Amegusa mafua yake ambaye kichwa mafua amefunga, lakini siku na muda na saa hii Bwana Yesu, naomba nyosha mkono ukamuguse, ukamuguse, magonjwa gatoweke. Ameomba kwa ajili ya kansa, ameweka mkono juu ya ziwa lake mahala ambapo ameiona kansa, ameweka mkono mahala ambapo wameona Baba kwa ajili, anaomba kwa ajili ya kisukari, kwa ajili ya presha, kwa ajili ya maini, kwa ajili ya magonjwa ya maini. Anaomba Baba, anapiga magoti, anakutegemea wewe Bwana, anaamini kama ukimgusa Yesu atakuwa salama. Bwana usinyamaze kimya, maana ulisema niite nami nitaitika wakati wa taabu. Mtoto yanaita, mama huyu anaita, baba huyu anaita, anasema ukimgusa atakuwa salama. Bwana badilisha mkono wake, badilisha mkono wake, magonjwa gatoweke. Bwana ukamfinyange upya. Risa rabasaka tanto ramoko tanto tanto ramoko tanto rimakasaka rabasaka rita rabasanta santa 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 orababababasaka rimakasaka, kuta zinaanguka, vifungo vinakatika katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumbo zinaachilia, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo yanaachilia. Alipokuwa na harisha nafunga kwa jina la Yesu. Aliyokuwa natapika, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Mafua nafunguka, mafua nafunguka, kichwa kinanyamaza, kichwa kinatulia katika jina la Yesu. Bwana mfinyange, finyanga mbavu zake, finyanga maziwa yake, finyanga Baba, mfinyange, finyanga miguu yake, finyange kiuno chake, mgongo wake, maana Baba nasikia maumivu ya ajabu Bwana katika mishipa, hata wadaktari wameshindwa kuona magonjwa gani. Yesu, wewe ambaye unaona, wewe ambaye unaona viungo vyetu, wewe ambaye unaona viungo vya binadamu, Bwana ukamfinyange upya Yesu, kwa damu yako Bwana, finyanga mama huyo, finyanga baba huyo, kijana huyo ambaye magonjwa amekuwa na anamtesa, analia usiku na mchana, ameandamana. Finyanga mtoto huyo, finyanga binti huyo, kijana huyo, mama huyo, baba huyo, Bwana enda kumgusa, magonjwa gatoweke, gusa kizazi chake, gusa kizazi chake, gusa mahali popote ipo na shida Bwana, mutengeneze upya. Kutarabakatapata kutarabakata kotorobakata ritarabakata. Yesu anapita, Yesu anapita. Endelea kumwambia niguse. Jiweke wazi mtoto wa Mungu, jiweke wazi Bwana, jiweke wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yesu anapita, vifungo iko katika, magonjwa yanatoweka. Yesu akanapita, Yesu anapita. Mwambie usinipite. Unapowagusa wengine, unapowagusa wenye kansa, na msinipite, na msinipite. Unapowagusa wenye ukimwi, na msinipite. Unapowagusa wenye kisukari, na msinipite. Unapowagusa wenye mafua, wenye vichwa, wenye homa, na msinipite. Mwambie Yesu, endelea kumwambia Yesu. Anaendelea kutembea, anaendelea kufungua vifungo, magonjwa yanatoweka. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante kwa wale ambao umewawekea mkono, asante kwa wale ambao umewanyorosha, asante kwa wale ambao umeponya magonjwa yalikuwa yanawatesa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa, magonjwa yalikuwa yanawatesa, maumivu ndani ya rubavuni, maumivu ndani ya tumbo, tumbo zimeachilia. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu na heshima ni vyako. Asante jamadari mkuu Jehova. Ninawaweka na wengine wanaoshambuliwa na kichawi na ushirikina. Bwana ulisema lazima ushirikina ukufe. Ambao wameshambuliwa Bwana, wanaotumia ujanja wowote, waliotumia manyoka na kila walichokitumia kinaunguzwa katika muda na saa hii, na pona na kuteketeza, ikarudie potoka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana tembea ndani ya nyumba ile ya baba, tembea ndani nyumba ya ile Bwana, asha moto, asha moto, moto ukawake ndani ya nyumba ile, shetani akatoweke, shetani akatoweke. Para pa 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 saka pa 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 saka. Ninavunja na kuteketeza, ninavunja na kuharibu, ninavunja na kuteketeza mahali popote Bwana ukaweke huru, shetani akose nafasi. Zungusha nyumba ile Bwana, achilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Tuma malaika wako waende kuzunguruka nyumba ile kwa uwepo na nguvu yako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Wewe unaitwa Adonai, wewe unaitwa Shaddai. Asante Bwana Yesu. Na tunaomba Baba kwa ajili ya ulimwenguni, tunaomba kwa ajili ya amani Bwana, tunaokabisa na hata siku ya leo Papa, naomba tuendelee kuungana na kuombea Ukraini na Rusland, ila tunaombea na mataifa mengine ambayo haiko katika vita. Bwana, tunaomba endelea kuwakabisa hekima. Tawala wafalme Bwana, tawala wafalme anaongoza viongozi Bwana, wape kutumia hekima ya kwako, wache kutumia hekima ya kibinadamu, hekima ya ulimwenguni, wakubali kuwa na hofu kwako Bwana, na ndipo tutaishi amani, na ndipo tutaishi kwa amani. Badilisha mioyo ya wauaji Bwana, maana ulisema hakuna aliyokuja kuua, maana ni Ibilisi ambaye amekuja kuiba, alikuja kuchinja na kuua. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, roho ya uwaje Bwana tunaenda uteketeza kupitia jina la Yesu. Bwana, ulimporomosha shetani, ukapromosha roho ya uwaje, roho ya kuchinja katika jina la Yesu. Badilisha mioyo ya viongozi, badilisha mioyo ya wanaosimamia mataifa Bwana, waweze kubadilika, waweze kuwa na hofu yako Bwana, maana wakikuwa na hofu yako wataongoza kwa amani, watapenda amani, maana wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Shalome. Ukabadilishe mioyo yao ili wapende amani, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tunawaweka wakimbizi wanaenda ukimbia kutoka mataifa tofauti. Bwana ende kuwa pamoja nao, Bwana ende kuwakumbatia, Bwana ende kuwa pamoja nao na kuwalinda, ende kuangazia, ende kuepusha na magonjwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Ninaleta mama huyo, naweka wajawazito ambao wanakwenda kujifungua katika mwezi, uende kuwagusa Bwana, walekea hospitalini siku ya leo Bwana, ende kuwagusa waweze kujifungua salama Jehova, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa ajili ya utukufu wako, gusa wanaoitwa watasa Bwana, ende kugusa vizazi vyao Bwana, gusa, gusa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Waliopromosha mimba, wakati unafika Bwana, wanapochukua mimba tena wanakuwa na hofu na woga wanapoona mwezi unafika waliopromosha mimba, lakini ninakatara kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe Baba ulisema hata kuwepo upromosha mimba tena, kama yule ambaye amekutegemea Bwana, na ile roho ya kupromosha mimba ikanyanganywe, rikarapakaka ripakarapakata likorobokota, inanyanganywa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana ukamfute machozi, aweze kujifungua salama, aone mwezi ulipita ule alikuwa na promosha mimba, aone mtoto naenda ukua ndani yake. Asante Bwana Yesu, enda ugusa tumbo zao, wafungwe na wawezeshe Mungu. Asante Jehova, tawala walio wafungwa, tembelea wafungwa Bwana waliosingiziwa, ukaweze kuwasaidia waweze kufunguliwa Bwana. Enda kuongoza viongozi Bwana wanaosimamia haki Jehova Jire, watoe ndani ya jela waliowafungwa, waliosingiziwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wape amani wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia, kazini, wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa. Kila mmoja Bwana anahitaji yake, uweze kumsaidia na kumjibu, maana wewe ndio baba yetu, wewe ndio Mungu wetu, tegemeo letu, matumaini yetu yote iko kwako. Asante Mungu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Nikutakia weekend njema. Mungu akulinde tena, akuepushe tena na ajali ambaye mwovu shetani anawaandaa mahali popote ulipo. Na bariki chombo unachokitumia, na bariki gari yako unapotembea na gari na baskeli, unapotembea na miguu, unapotembea na basi, unapotembea na bajaji, unapotembea na bodaboda, unapotembea na ndege na treni, nafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelee kuandamana na wewe. Asante mtoto wa Mungu, endelea kukumbuka mimi na wewe kama sisi ni wasafiri na hatutatenda dhambi kamwe. Twende kutenda mema, twende kutenda matendo mema ambaye maana tumeelewa na kusikia kwamba Kila mmoja atahukumiwa kulingana na mwendo wake, kulingana na matendo yake, ambaye na ndio tumeitiwa kwamba wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, twende kutenda mema, tuwatendee mema ndugu zetu, tuwatendee mema jirani zetu, tukubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, tutende mema wakati muda wetu hujamalizika. Ubarikiwe sana, uwe na wikende njema, wikende ya baraka, wikende ya kutafakari ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu, tutazidi tena wakati Mungu akinipa kibali. Amina.